Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa kweli sina mengi, nimeambiwa niseme machache, lakini mimi kila nikiangalia kushoto, kulia, nyuma, mbele, yote wamezungumza, sioni hata pa kwenda, isipokuwa nataka niseme jambo moja. Jambo hilo ni kwamba sisi tunapokusanyika kama hivi, kuna fursa zinapatikana. Hizo fursa nataka niseme moja. Kwa mfano, tunapokwenda kwenye mialiko mbalimbali, wanakuja watu mbalimbali. Kama hivi tumekusanyika kutoka Dar es Salaam, Arusha, Kikore, Uruwi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba kungekuwa na changamoto moja kutoka kwa viongozi wetu kwenda kwa mgeni rasmi. Kuna kuwaga na risala. Shehe, risala iko wapi? Risala iko wapi? Kwa sababu mgeni rasmi sio ana mambo mawili unapomwalika. Jambo la kwanza atazungumza ya kwake, na jambo la pili atapokea changamoto, na atatusaidiaje hizo changamoto? Ina maana kwamba sisi hatuna changamoto. Mimi basi naomba ni kwamba vipi tena nasema jazakumullahu khair, asante sana. Jamani, asanteni sana bwana. Hizo za kwangu bwana, sio kwani mfuko ipo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri. Kwa hiyo mimi nafikiria jambo moja kwamba tunapokusanyana namna hii kuwe na kitu ambacho kinaweza kikatufanya kwamba kesho na kesho kutwa tunaweza tukasema kwamba hiki kitu tumekifanya kwa sababu tulitengeneza jambo fulani tukaweza kufanikiwa. Basi mimi nafikiria kwamba hilo tulichukue, hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa sana. Mtu anapoalika sehemu mbalimbali, basi wallahi ni kwamba yule mtu unapomteua mgeni rasmi ni kwamba mmefikiria kwamba changamoto yetu ni choo, anaweza akatusaidia choo. Basi mimi hapa nasema hivi, yule bwana asirudi na ile pesa yake. Sadaka jaria hapana, isipokuwa sadaka jaria yule bwana ametoa shilingi 500,000. Naisema kabisa ametoa 500,000. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatakiwa tuifuate, kwamba unapoalika watu mbalimbali na mgeni rasmi kunakuwepo, lazima kuwe na risala. Ile risala ambayo mgeni rasmi atatujibu sisi changamoto zetu na anaweza akatusaidia wapi. Kwa mimi nafikiria hilo moja tu linatosha sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.